Yaani siku ya leo pia tukiachana na wale top 3 ya mastaa ambao walikuwa wakipendwa sana, lakini sasa hivi tuko na wale mastaa ambao wanaochukiwa zaidi Tanzania, yaani mashabiki kwa asilimia kubwa, ukiachana kwamba wana vipaji kwa nafasi zao, lakini wamekuwa wakichukiwa sana. Tukiacha na yule mwana hip hop Wakazi ambaye pia ni miongoni mwa mastaa ambao namuingiza kwenye top 3 ya mastaa ambao wanachukiwa zaidi Tanzania, TZ255. Yaani Wakazi pia ni miongoni mwa wana hip hop ambao wamekuwa wakichukiwa sana na mashabiki wa Kitanzania, na hata katika mtandao wa kijamii wamekuwa wakitukanwa sana na sana. Na bwana, tukienda kwa msanii nambari 2, huyu bila shaka nafikiri bwana, tokea anaanza tukuja kwenye game alikuwa anachukiwa sana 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 na mashabiki. Huyu si mwingine ni Harmorapa ambaye kwa asilimia fulani alikuwa akijifananisha na Harmonize, japokuwa ilifika kipindi ambacho nakumbuka Mose Iyobo alisema kwamba huyu ni mtu anayefanana na nyani, japokuwa aliweza kukosoa uumbaji, lakini ukweli uko hivyo bwana, na ndio maana pia katika listi ya baadhi ya mastaa kwa sasa hivi ni msanii mkubwa anajulikana, lakini pia hata ukimuona unaweza kusema huyu ni Harmorapa, lakini still ile chuki kwa mashabiki imekuwa ni kubwa sana na sana na sana. Yani ni moja ya msanii ambaye anachukiwa mno, yani mpaka inafika muda unamuonea huruma. Lakini kwa msanii mwingine pia ni Chidi Benz, pia ni miongoni mwa wasanii ambao wanaoingiza katika top 3 list ya kwangu ambayo wamekuwa wakichukiwa sana. Yani katika tafiti na investigation ya uhakika na ya ukweli ni kwamba yani Wakazi, Harmorapa lakini pia na Chidi Benz wamekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakichukiwa sana, na hata ukijaribu kupita katika platform zao, yani Instagram page, yani unaona zile feedback za mashabiki ambao wamekuwa wakipeleka ama kuwashutumu kabisa na kuweza kuwachukia bila hata ya kuwa na kosa. Lakini cha msingi bwana, kama kawaida, as always, ni kwamba naitwa King Misha Slaman Talent, lakini stay connected na Hatuboy Media. Lakini unaweza kunifollow kupitia mtandao wangu wa kijamii wa Instagram page, natumia @KingMisher, MISHER. Naam, King nafikiri unaweza kuiandika vizuri kabisa.